Wasomi washauri wawe wabunifu wadhibiti wizi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Tanzania yang'ara shirika la mawasiliano kimataifa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. UDSM ya fadhili 181 sayansi Kiswahili. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yafanya operation kimya kimya utoroshaji madini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Dr. Mwinyi asisitiza udugu biashara EAC. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Simba Chawene, nchi inaheshimika inakopesheka. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Ma RPC waanika jinsi walivyodhibiti uhalifu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo Jumanne ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kilichomng'oa Balozi Mulamula, Samia acha maswali, kauli ya rais kwa mawaziri yatajwa kuwa sababu ya kuondolewa kwake, asisitiza utii, utetezi wa katiba, utunzaji siri, wanadiplomasia wafunguka. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika elimu, Mwasi alivyopata PhD akiwa na umri wa miaka 27. Habari katika ukurasa wa 14. Wakuu wa wilaya wala za uso uchaguzi CCM. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Mwananchi. Kwa gazeti Mwananchi likiandika mgao wa maji unavyotikisa mijini vijijini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti Mwananchi Jumanne leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Mwananchi mikononi mwangu, ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia awafunda mawaziri wake, ni baada ya kuapisha mawaziri watatu aliowateua juzi. Ataja mambo matatu ya kuzingatia, agusa sababu za kumrejesha Angela Kairuki. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Panya Road wazidi kubanwa kila kona. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Juhudi za Rais Samia zaivusha Tanzania ITU. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika ACT yataka serikali kuwadhibiti tembo. Habari ni katika ukurasa wa 4. Majira limeandika asasi zinazotetea ushoga kufutiwa usajili. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tuligeukia gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni siri mabadiliko ya Rais Samia. Kinachodaiwa kumng'oa waziri Mulamula ni hiki hapa: urejeo wa Angela Kairuki waibua mjadala, rais aeleza sababu kumpeleka TAMISEMI. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Tundu Lissu, Spika Tulia mchochezi, Heche Pambalu, Abdul Nondo wampopoa uwataka awaombe radhi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Taasisi ya moyo yaja na mapya, watakayofanya mazoezi kupewa nafuu ya tiba. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Raia Mwema Jumanne leo yaliyomo limeandika Biteko akoromea utoroshaji madini. Habari katika ukurasa wa 3. Sera ya taifa ya makazi yapitiwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Katika michezo, Raia Mwema limeandika Simba Sports Club akili zote kwa Waangola sasa. Habari katika ukurasa wa 20 wa gazeti Raia Mwema Jumanne ya leo. Ninalo gazeti Jamhuri lenye husema tunaanzia wanapoishia wengine. Habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Profesa Kabudi, shilingi trilioni 360 haikuwa kodi sahihi, asema zilikuwa mbinu za majadiliano, ataja tishio la Akasia, afafanua suala hilo limekwisha, amtafuta Mwigulu amweleze, atamba uamuzi ule umeleta heshima, faida kubwa kwa nchi, akiri kukosea kutumia neno jalala, asisitiza kibiblia ni sahihi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Vituko sekondari ya wasichana da, wanafunzi watimuliwa wakidaiwa kupigiana simu wakati wa likizo, wenyewe wakanusha, wasema wanaamuliwa kusoma sanaa badala ya sayansi.
Mkuu wa shule apiga mkwara, asema shule ina watu wazito, ni hatari kuiandika. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika sigara hatari, wanawake watoto nao ndani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Gazeti hili limeandika ufa CCM ACT Wazalendo na uchaguzi wa EALA. Habari katika ukurasa wa 14. Wagonjwa wanaongezeka kambi ya Moi hospitali ya rufaa Mtwara. Habari katika ukurasa wa 12. Kabuga bilionea anayedaiwa kufadhili mauaji Rwanda. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 9 wa gazeti Jamhuri. Lakini pia gazeti Jamhuri limeandika sitanii migogoro ya vyama vya siasa hadi lini? Habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili kwenye michezo limeandika Simba Yanga safari ngumu yenye matumaini. Habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Jamhuri. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tulitazama gazeti Tanzania Daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mtifuano bandari kuhamia Dodoma. Habari katika ukurasa za ndani za gazeti hili. Askofu Mwamakula mikononi mwa polisi leo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Tanzania Daima limeandika siri nzito kutumbuliwa balozi Mulamula. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Tozo za poromosha mapato Chalinze. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6. Wadau ulevi upigwe marufuku. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tuligeukie gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Rais Samia awaagiza mawaziri kutii kiapo. Habari kwa urefu zaidi ikiwa imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Mwinyi, wananchi Afrika Mashariki ndugu kihistoria. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Jeshi la polisi la wakomalia Panya Road. Habari katika ukurasa wa pili. TCU yafungua tena dirisha la udahili. Habari katika ukurasa wa 3. Watano wahukumiwa kunyongwa kwa mauaji ya mume wa mwenye uarubino. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Zanzibar yatoa pole kifo cha daktari aliyekufa kwa Ebola nchini Uganda. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 10. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tulitazame gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Biteko afichua mbinu mpya utoroshaji madini, asema wanaiba kisayansi kwa kushusha ubora wa dhahabu kama ilivyokuwa 90% inawekwa 87%. Aonya wafanyabiashara wanaojihusisha na utoroshaji huo, asema wataishia jela au watakuwa masikini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika Rais Samia awafunda mawaziri wake. Habari katika ukurasa wa 4. Tanzania yashinda kwa kishindo ujumbe baraza la mawasiliano ITU ni baraza tendaji la shirika la mawasiliano duniani. Habari katika ukurasa wa 5. Bilioni 3.8 kujenga vyumba vya madarasa 191 Rukwa. Habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika vigogo bwagwa uchaguzi CCM. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Gazeti hili linanipa fursa ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumanne leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Yanga ya zuga Ibenge na panic, mipango yake yatibuka, Zizi hatua da usiku. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mgunda tema madini, mastaa wafungiwa darasani, wa Angola kukiona vigogo waongeza kocha Mganda. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Tembo Warriors wapiga mtu. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Dabi ya Prisons Ihefu moto Mbeya. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Polisi Geita Gold mikwala mingi. Habari inapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. UEFA leo Jumanne ni Inter vs Barcelona saa 4 kamili usiku Giuseppe Meazza. Lakini pia gazeti hili limeandika UEFA leo Jumanne ni Liverpool vs Rangers ni saa 4 kamili usiku Anfield. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Sport Extra Jumanne leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Mgunda kicheko Simba awachambua wa Angola fitna zote, Zapanguliwa. Yanga Sports Club yategua mtego wa Al Hilal, ya wanasa mashushushu da Ruvu wameloa. Matokeo ikiwa ni Yanga 2 Ruvu Shooting 1. Kigogo Simba ataka Mgunda apewe timu mazima. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mastaa Simba wampa kiburi kocha, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika jembe Yanga laingia mfumo wa Nabi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika top 4 ligi kuu bara, Simba Sports Club na alama 13, Yanga na alama 13, Namungo na alama 11, Ruvu Shooting na alama 9. Hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Sport Extra Jumanne leo, na gazeti Sport Extra linakamilisha udukuzi wa vichwa vya